Sasa kwa rodi mimi nadai tuende tukio bike mbili mbili mbili.
Hata fanya aje, fanya aje. Wamere wakuwe watatu. Eh? Alafu hapa katikati mjue venye mtajipanga. Alafu nyuma ikuwe na wasee watatu pia.
Alafu kitu ingine alafu unajua kitu ingine, hakukosagi wale vichwa mbaya.
Ile mafara
Hakujai kosa vichwa mbaya kwa rodi. Mimi nasema tu wewe ukikosa ngoja.
wakae mbele watuongoze.
Wewe ukikosa kusikiza vile tunadai, wewe ukienda mbele upate ngoli hata utusimamishe hatutasimama. Juu hiyo ni kutuonesha aje unajiweza. Yaani usikii, mbona ukose kutusikia alafu bado aje tukusikize kwa rodi. Wewe upata ngori, wewe tu pambana na hali yako. Tukienda tu mdagi, msee bike yake iharibike, tunachanga changa hata kama ni 10 10.
Faster faster.
Bao bao 10 10 bike inakuwa fiti, tunaenda rodi. Sio lazima tufike mapema. Kawa sio mjini, Despata tumebonga nao wanasema wanarauka saa hii. Unaona wase wenye wanafika mwisho, hao ndio wanachacha. Kuliko wenye walifika kitambo, unajua wanafikaga msemo mmoja mmoja, unaona?
Washachoka hadi.
Yaani washaboeka, lakini naona tukifika tu hivi tukio mbogi, alafu bike zetu tuende tuweke pamoja. Juu obvious huko kuna watu wakomboka wamekuja kuiba bike. Na kuibia sasa hii bike umebia ofisi. Una imagine umeingia kwa ofisi yako na kutatua sio wameiba kila kitu, umerudi zero. Sio mimi nadai tukifika ile area bike tuweke pamoja. Kama ni tunasema tunaenda hii area. Huko ndani kuna kwa na ujinga, kuna kwa na mavedi. Ukiingia huko hivyo mavedi wanaweza kupiga bado. Sisi tulitolea gombio na huyu mzee.
Kwa tulikuwa tunatoka nduthi mbaya.
Tukaribu tupigwa na miti. Sijui tumekaa tu. Yaani hiyo area bado kuna boundary hufai kupita.
Na ukishikwa ni pesa bado.
Na ukishikwa bado ni ganji. Yaani nasema tu tukue discipline.